Asifiwe.
Amen.
Hiyo ni Farao, na Mungu anaweza kukukomboa kutoka kwa Farao wako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Huyu Farao baadaye akaachilia wana wa Israeli. Baada ya kuwafungua, wameanza safari, wamefika mahali wameona sasa pale pana jangwa, pana bahari ya Shamu. Wanaisraeli wanataka kupita, maji inasema hampiti. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakaanza kulalamika, wakaanza kuuliza Mungu, angalia vile maji imejaa, angalia vile hapana njia, tutafanya nini? Wakaanza kupiga makelele, wakaambia Musa, wewe Musa, kwa nini ulituleta hapa? Si ungetuacha tukufe Misri? Wanaona matumaini yameondoka, lakini nashukuru Bwana, katika hali ya bahari ya Shamu kuna Mungu anaweza ingilia kati. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu sema in my Red Sea moment.
In my Red Sea moment.
Sema in my Red Sea moment.
In my Red Sea moment.
God shall intervene.
God shall intervene.
Sema in my Red Sea moment.
In my Red Sea moment.
God shall intervene.
God shall intervene.
When you're talking of a Red Sea moment, a Red Sea moment is a moment umeona umefika mwisho. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani ni kama umegonga ukuta ka nothing is working, nothing is moving, everything mpaka unaona giza. Bwana asifiwe.
Amen.
Wana wa Israeli now they were stuck. They can't move. They can't go. They can't go on the side. They can't go forward. They can't go back. Wako stuck in the Red Sea. But I thank God there is one thing. God who can intervene. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata wewe asubuhi ya leo, sijui maisha inaweza kuwa imekufikisha Red Sea wapi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua as a professional counselor, maana nimesomea hali ya counseling, nakwambia nishaikutana na watu wamefika mwisho. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani unaona kabisa mimi nimeisha. Yani hata mpaka mawazo yako yenyewe ina switch off. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unashindwa kufikiria. Yaani unafika mwisho wa mawazo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wewe ukiona bado unaweza fikiria, thank God. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna watu nishaikutana na wao in the process of counseling, mtu amefika mwisho ya mawazo, ajielewi, ajifahamu, ajue aende wapi, ajue afanye nini. Bwana asifiwe.
Amen.
That is a Red Sea moment. But I thank God, there is God who can intervene in your Red Sea moment. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakati unaona mimi Mungu hata sasa nirudi, hey, my friend, nina ushuhuda ningekupea wakati nilikuwa in my Red Sea moment. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ushaenda town unapanda gari, hujui gari inaenda wapi, unasema naingia inipeleke. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi nilifikishwa hapo. Nilikuwa in my Red Sea moment, nilienda na country bus, nikaona gari ni hii. Ingia, niko na pesa nikalipa. Sitaki kujua inaenda, gari inanipeleka mpaka Bomet. Hakuna anko, hakuna auntie, hakuna mtu wetu huko. Red Sea moment. Inaniambia wewe enda. Na nikakaa kwa gari mpaka gari ikafika Bomet. Gari kufika Bomet nikasema bado Red Sea moment iko. Inaniambia panda gari ingine uende. Yaani niende ndani na sijui Bomet, hata sijaikuwa Bomet. Sina anybody Bomet. Bwana asifiwe.
Amen.
Hai, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambia mwenzako in your Red Sea moment God will intervene.
God will intervene.
Kaingia gari na hata gari za Bomet sijui inaenda wapi, nikaingia ndani. Nilikuwa na pesa kwa mfuko, nikalipa ngapi, twende. Kaenda mpaka huko kwingine ndani, gari ikafika, tumesema tumefika mwisho, oh, mwisho sawa, nikashuka hata mimi. Hai, naenda hapa, naenda nitembee kwa kiwanja. Tena nikajipata kwa kiwanja. Yaani nimefika my Red Sea moment. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hey, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
But let me tell you, there is a truth I know. In your Red Sea moment, God will intervene. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakati umefika umeona blackout. No way ahead, God will intervene. Wana wa Israeli weko pale. Na nashukuru Mungu maana Farao aliendelea kuwasukuma hata wakaingia ndani ya maji, akaingia na wao. Lakini mwisho wa hadithi hiyo, hiyo struggle ya wana wa Israeli iliisha na kusema nini? Wale wa Misri wote waliangamia. Bwana asifiwe.
Amen.
Na wa Misri wakiwa the other side, I thank God maana Mungu aliwafanya wangoje, wakaona miili yao. The Bible says, and the body of the Egyptians were sailing on top of water. Hallelujah.
Amen.
Ah, Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakaona farasi zao, wakaona magari zao, wakaona watu wao, wakaona viongozi na miili yao ikielea hata juu ya maji. Asubuhi ya Leo natangaza by the grace of God, Mungu atasababisha kile kinatisha maisha yako utaiona ikielea hata juu ya maji. Haleluya!
Amen.
When God intervene, kile kinatishia nyumba yako, kile kinatishia maisha yako, kile kinatishia boma yako, kile kinatishia kazi yako, utaiona ikielea juu ya maji. Haleluya!
Amen.
Hey, sema amen.
Amen.
Sema kile kinanitisha nitaiona ikielea juu ya maji.
Kile kinanitisha nitaiona ikielea juu ya maji.
Ah, fungua macho ya kiroho, sema kile kinanitisha leo.
Kile kinanitisha leo.
Ah, sema kile kinanitisha leo nitaiona ikielea hata juu ya maji.
Kile kinanitisha leo. Nitaiona ikielea hata juu ya maji.
Naomba kwa jina la Yesu, mchawi yoyote, mganga yoyote, mwenye wivu yoyote, wasiokutakia mazuri, wanaopigana na wewe, Mungu aingilie kati, uwaone wakielea juu ya maji.
Amen. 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 Thank you, Jesus. Oh Lord.
Haleluya! Oh, haleluya!
Amen.
Sema nitawaona wakielea juu ya maji.
Nitawaona wakielea juu ya
Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua sisi hatuwauangi, Bwana asifiwe. Lakini macho yetu tutafungua tuone kile Mungu amefanya. Ah, Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako si hatuwaombei wakufe, Mungu ndiye atadili na wao. Bwana asifiwe sana. I praise the Lord. Pastor, si ni watu wakikufa, si furaha kuona watu wacha nikwambie, macho ndio ufungue. Bwana asifiwe sana. Ambia mwenzako fungua macho. Uone kile Mungu atafanyia maadui zako. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wao utaona, ha, ndio huyo alikuwa ananipiga, ndio huyo alikuwa ananisemanga mabaya, huyo ndiye alifanya mimi niteseke hivi. Hebu ona leo, muone, ndio huyo ndiye anahangaika wakati mimi ninaenda vizuri. Bwana asifiwe sana. Huyo ndiye alikuwa ananirushanga matope, acha aone mimi pia leo hata mimi naenda na gari yangu, lakini simwagii matope. Bwana asifiwe sana. Yule alifikiria sitajenga, ataona hata mimi nikikaa kwa boma yangu nikiwa nimejenga. Bwana asifiwe sana. Yule alifikiria siwezi fundisha watoto wafike university, wataona nikienda graduation. Bwana asifiwe sana. Hey, Bwana asifiwe. Let me tell you, when God intervene, na naomba tu kwa jina la Yesu. Ni ujumbe mrefu, lakini wacha niweke koma pale. Mungu aingilie kati. Bwana asifiwe sana. Sema tu may God intervene.
May God intervene.
Sema may God intervene.
May God intervene.
Unajua kuna situation nikimaliza that are beyond us. Bwana asifiwe sana. It's a fact of life. There are things that can come in your life that are beyond you. Bwana asifiwe sana. Hata unapata na hali, hata kama ukijikuna kuna pesa yote ujikune, hata ujitingize ubadilike hivi, ujitingize tingize hivi, hauwezi fanya kitu. Bwana asifiwe. Sijui kama mimi kuna wakati nilishikwa na polisi wananitisha pesa bwana 5,000. Sina. Nikamwambia polisi, mimi ukiniona hivi 5,000 hata ukinitingiza hata uniinue juu askari. Sina. Sina hiyo pesa. Mimi tu niko na Yesu, niko na roho moja tu. Na umenishika, ukitaka kunimaliza utanimaliza. Mimi sina kitu. Yaani sina. Juzi sikuwa na shilingi. Bwana asifiwe sana. Ilikuwa ni wakati wa corona, nilikuwa nimeweka mask nikaweka hapa nusu hivi. Nikiwa Gikomba, nimevaa mask na nikaweka sikufunika yote. Askari akaniambia, kuja hapa. Uniita askari, mask umevaa namna gani? Nikamwambia, ah, pole askari. Nilikuwa nimeweka vizuri lakini nimesikia joto. Akaniambia hakuna kitu kama hiyo. Tembea hapa. Akaanza kunipeleka. Kaniambia, kijana, unajua ndio hii ni makosa sana. Eti 5,000. Nikamwambia askari, mimi ukiniona hata Gikomba natembea mguu nikienda Kawangware, sina hata kwa M-Pesa nimekuuliza imeisha. Kaambia askari, hata ukiniinua juu hivi unififeife, hakuna shilingi itatoka. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
There are situations in life that are beyond you. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata kama umesoma, hata kama unajihisi uko na nguvu, hata kama uko na maanko, uko na maanti, hata kama kwenu mko watu 100, a situation can arise ambayo nyote mnaangaliana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
And those are the moments that God will intervene. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hiyo ndo wakati Mungu ataingilia. Bwana asifiwe. And I pray in the name of the Lord.
Amen.
Tusimame kwa miguu yetu.